Karibu mpendwa mwanafamilia wa Marian Media, na leo niko hapa kukuletea baadhi tu ya mila, tamaduni na desturi za Kiyahudi wakati huo. Na leo nakuletea kisa kwa nini Yosefu alitaka kumwacha Maria kwa siri. Na hapa utagundua kwamba kulikuwa na ukakasi katika mahusiano haya mara tu baada ya Maria kugundulika kuwa ni mjamzito. Na tunarejea katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi ya 25. Basi katika utamaduni wa Kiyahudi au wa Wayahudi, kwanza kuoana kuliruhusiwa mapema sana. Msichana aliruhusiwa kuolewa pale alipotimiza miaka 12 na siku moja, yaani miaka 12 na siku moja. Wakati huo wavulana waliruhusiwa kuoa walipotimiza miaka 13 na siku moja. Na hii ni kwa msingi wa kibiblia tu. Na kwa hiyo haijulikani Maria na Yosefu walichumbiana wangali na umri gani. Umri uwe wowote ule, lakini cha msingi tu ni kwamba uchumba ulikuwa na kanuni zake, na kanuni zake katika kuishi hicho kipindi cha uchumba. Katika sherehe za uchumba ambazo ziliendeshwa ama na wachumba wenyewe, wazazi wao au jamaa zao, walipeana tarehe za mahali pa kufanyia harusi, na makubaliano haya yote yaliandikwa. Mvulana au mwanaume alipewa mwaka mmoja wa kujiandaa kufunga harusi. Wakati huo alitakiwa kujiandaa kutoa mahari au kitu ambacho angemlipa mkewe kama angetaka kumpatia talaka au kama angempatia talaka hapo mbele, ilitakiwa aandae mahali. Kwa hiyo mtaona kwamba mahali kipindi hicho ilikuwa ni kama deni, yani kwamba atakapohitaji kumwacha mwanamke maana yake atampatia ile mahali. Kwa kumwoa binti bikira zilitakiwa zuz 200, wakati kwa kumwoa mjane au mwanamke ambaye tayari alishaolewa akaachika zilitakiwa zuz 100 tu. Bikira ulikuwa una thamani kubwa zaidi, na kwa hivyo mtaona wakina baba wote pamoja na wakina mama au wazazi wote kwa ujumla, wazazi wa binti walijitahidi sana kuwatunza watoto wao kuhakikisha kwamba wanaolewa ni mabikira ili waweze kupata kwanza heshima pamoja na hiyo mahali kubwa. Na harusi ya mmoja aliyesemekana kuwa bikira ilibidi ifanyike siku ya Jumatano. Kwa nini? Ni kwa sababu siku ya Alhamisi ni siku ambayo tuseme ilikuwa inakaa kama mahakama kusikiliza mashtaka. Kwa hiyo kama ingegundulika binti aliyeolewa sio bikira na mwanzo walikuwa wamesema kuwa ni bikira, hii siku ya Alhamisi ilitakiwa olewe siku ya Jumatano ili siku ya Alhamisi aweze kushtakiwa. Na hii ilifanyika kwa sababu hiyo niliyowaambia kwamba siku ya Alhamisi ndipo baraza la kusikiliza kesi lilipoketi kila wiki. Huo ulikuwa ni utaratibu wa kawaida kabisa wa Kiyahudi. Binti au mwanamke aliyechumbiwa alitakiwa abaki nyumbani kwa wazazi wake katika kipindi chote cha mwaka huo mmoja wa maandalizi ya harusi yao. Na kijana au mwanaume huyo aliruhusiwa kuja kumtembelea huyo mchumba wake, lakini pia kumpelekea vijizawadi zawadi. Wachumba hawakutakiwa na wala hawakuwa na haki ya tendo la ndoa kabisa. Na hata hivyo, ikiwa mmojawapo alikufa wakati wa uchumba, kwa maana hiyo huyo binti alihesabika kuwa mjane au huyo baba au huyo mwanaume alihesabika kuwa mgane. Na basi kwa vile kitendo cha ndoa hakikuruhusiwa wakati wa uchumba, mimba yoyote iliyotokea katika kipindi hicho ilileta sokomoko kubwa. Ndipo katika hali hii Maria alimuuliza malaika, mimba anaopashiwa habari angeliipataje wakati yeye hamjui mume?
Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya 34. Kubali kwake kuchukua mimba, ingawa tunakusifu sana mintarafu ukombozi wetu, kulimhatarishia sana maisha yake yeye binafsi. Kukutikana na mimba wakati wa uchumba kulikuwa aibu kubwa sana kwa wachumba na hususan kwa binti ambaye alikuwa amechumbiwa. Yosefu kwa 100% alijua kwamba hakujihusisha na tendo la ndoa na Maria kabisa. Yosefu kama tunavyoambiwa alikuwa ni mtu mwenye haki, alikuwa ni mtu mstaarabu. Na hivyo alishikwa na mshtuko mkali sana kusikia na kuona kwamba Maria ana mimba. Mbele ya Yosefu kulikuwa na njia ya kujibandua na aibu vile vile kwa kumwaibisha Maria hadharani kwa kumtangazia ugoni. Alikuwa ana njia na uwezo huo. Hapo ndipo Maria angelipona cha mtema kuni kwa kutandikwa mawe kama vile walivyofanyiwa wanawake wazinzi au wazinzi wowote ambao walikutwa na hii kadhia. Rejea Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 3. Aidha, alikuwa na njia nyingine ya kumwacha kisiri kwa kufanya shauri mbele ya wazee. Walau haya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumwanika hadharani, ambapo ingempaswa kupigwa mawe mpaka kufa. Hakika angeona cha mtema kuni. Lakini pia jambo la pili ni hili la kumwacha kisiri kwa kufanya shauri na wazee. Kwa kuwa Yosefu alikuwa mtu mwenye haki kabisa, yaani anayefuata sheria ya Mungu, mwenye rehema, hakufanya papara ya kumtimua Maria katika uchumba ule. Ndipo basi akiwa katika kutafakari njia ya kumwacha au kuachana na Maria kabisa, malaika anamweleza katika ndoto kwamba mimba ya mchumba wake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na wala hakuwa na mpango wowote wa kumkosea uaminifu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi ya 25. Hivyo ndivyo ikawa bahati ya mama yetu Bikira Maria ya kubakizwa katika uchumba na Yosefu. Basi napenda kwa leo tuishie hapa, lakini haya yote mafundisho haya au hizi simulizi zote nitaziweka katika series, na hii ni series namba 1. Kwa hiyo nakualika uendelee kufuatilia series nyingine. Natumaini kwamba utapata kufahamu mambo mengi ambayo ulikuwa uyafahamu kutoka katika tamaduni, mila na desturi za Wayahudi. Lakini pia kuna mambo ambayo utajifunza, utaongezea knowledge, utaongezea ufahamu juu ya namna tunavyoelewa mambo. Na kushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika wakati huu mfupi, na kualika kwamba usiwe mchoyo wa mambo haya motomoto kabaki nao wewe peke yako, bali subscribe hapo katika chaneli yetu, share kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini weka comment yako na mimi nitakuwa tayari kukujibu comments ambazo utakuwa umeniandikia hapo. Karibu sana katika chaneli yetu. Hakika Marian Media ni sauti ya matumaini. Bye.